Za mchana tena. Ninaomba niwakaribishe kwenye huu mkutano wa kati yenu nyinyi wanahabari na viongozi wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Hii ikiwa ni sehemu ya utaratibu mpya wa Wizara ya Afya ambapo tutajitahidi kila wiki kuzungumza na wananchi kupitia kwa wanahabari. Tutakuwa tunatoa taarifa mbalimbali za Wizara ya Afya ambazo zinawahusu wananchi kila wiki. Sasa huu ni mwendelezo, inaweza ikawa moja au siku moja au mbili, lakini at least moja itakuwepo. Lakini zikaongezeka kulingana na taarifa zingine huwa zinakuja bila kutegemea, ikabidi pia itolewe. Nadhani mmekuwa mkiomba taarifa nyingi hapo katikati, lakini tulikuwa hatujaweka utaratibu mzuri. Nadhani tulikuwa tunaonana kila wiki, tunakuwa na tukio mojawapo la kuzungumzia, inakuwa vizuri na nyinyi kuwa na taarifa sahihi na kwenda kuelimisha jamii au kutoa taarifa kwa jamii kwa usahihi zaidi kuliko kuhangaika kutuuliza kila siku kupitia simu au SMS. Sasa siku ya leo tarehe 3 mwezi wa 9 2021, siku ya Alhamisi, tuna taarifa ambayo tungependa kutaarifu umma. Hii ni taarifa kuhusu utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipotembelea mkoa wa Katavi, ambapo kati ya majukumu yake ambayo aliyafanya kule alitembelea ujenzi wa hospitali ya mkoa wa Katavi ambapo ilikuwa tarehe 27 juzi tu mwezi wa 8 2021. Mnamo tarehe 27 kama nilivyosema mwezi wa 8 2021, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitembea na kukagua ujenzi wa hospitali ya mkoa wa Katavi. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelekezo yafuatayo ambayo nitayataja hapa kwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na pia kwa Katibu Tawala wa Mkoa wa Katavi. Moja, alielekeza Wizara ya Afya irudishe usimamizi wa mradi wa ujenzi wa hospitali hiyo ya Katavi kwa Katibu Tawala wa Mkoa, yani RAS mkoa wa Katavi. Hilo ni moja. La pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu alielekeza Katibu Tawala wa Mkoa aunde kamati zitakazowezesha utekelezaji wa ujenzi wa jengo la hospitali wa mkoa wa Katavi ili uweze kukamilika haraka. Na tatu, alielekeza fedha za utekelezaji wa mradi huo ambazo zilikuwa tayari zimeshatengwa kiasi cha milioni 688 zihamishiwe kwa Katibu Tawala mkoa wa Katavi. Kwa hiyo hayo ndio mambo matatu ambayo alikuwa ameelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuwa kwenye hiyo ziara ya kukagua huo ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Sasa baada ya hapo wizara imetekeleza hayo maelekezo yake, na hapa ndo natoa sasa taarifa ya utekelezaji. Katika kutekeleza agizo hilo, wataalamu wa Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Katibu Tawala wa Mkoa wa Katavi walikutana siku hiyo hiyo na kesho yake na kukubaliana kuandaliwa kwa hati ya makubaliano, yani MOU, kati ya Wizara ya Afya na Ofisi ya Mkuu wa Mkoa chini ya Katibu Tawala RAS, ambayo imebainisha majukumu ya usimamizi yatakayofanya na kila upande, pamoja na mambo mengine ambayo yamo katika makubaliano hayo. MOU hiyo inajumuisha mambo yafuatayo. Moja, Wizara ya Afya itahusika tu kufuatilia na upatikanaji wa fedha kutoka vyanzo mbalimbali, na pindi fedha zinapopatikana kutoka serikalini zitahamishiwa hazina ndogo mkoani Katavi kwa ajili ya taratibu za malipo. Hilo ndo litakuwa jukumu kubwa la Wizara ya Afya ambalo tunabaki nalo sisi. Mengine yote Ambalo sasa ndo la msingi zaidi, katibu tawala wa mkoa wa Katavi ndiye atasimamia ujenzi wote, na mojawapo ya maelekezo ili kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Waziri ni kuundwa kwa kamati mbalimbali za mradi ambazo zitakuwa zinasimamia ule mradi. Mfano, kamati ya ujenzi inabidi aziunde, kamati ya manunuzi, kamati ya ukaguzi na mapokezi, kamati ya ulinzi na usalama, kamati ya utunzaji wa vifaa na kamati za ukaguzi na ufuatiliaji wa miradi. Hizi zitaundwa chini yake ye mwenyewe katibu tawala. Aidha, fedha za utekelezaji wa mradi hizo shilingi milioni 688 ambazo tayari zipo hazina ndogo, zimeshapelekwa tayari hazina ndogo kama alivyoelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu mkoani Katavi, zipo kule ili kuwezesha ofisi ya katibu tawala kutoa malipo kwa ajili ya kuendeleza hatua za ujenzi zinazofuata. Katika kuhakikisha kuwa hospitali hiyo inakamilika na kuanza kutoa huduma kwa wananchi bila kuchelewa, wizara tayari imeshaandaa mahitaji halisi ya vitu vingine kama vifaa, samani, tehama na wataalamu. Hivyo viko nje ya ujenzi, kwa sababu ukishajenga boma lazima hivyo pia viwe tayari, na mchakato wa upatikanaji wa hivyo vitu umeshaanza. Wizara itaendelea kushirikiana na ofisi ya mkoa wa Katavi ili kuhakikisha kuwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yanatekelezwa ipasavyo na kuhakikisha kuwa mradi huu wa ujenzi wa hospitali ya kanda ya mkoa, hospitali ya mkoa unakamilika na kuzingatia viwango vya kitaalamu vinavyotakiwa kwa hadhi ya hospitali ya mkoa. Mwisho, kutokana na umuhimu wa kuzishirikisha ofisi za wakuu wa mikoa katika utekelezaji wa miradi hiyo, wizara pia inazirejesha, yani hili jukumu la kusimamia tunalirejesha kwenye usimamizi wa makatibu tawala wa mikoa husika kwa miradi mingine pia inayoendelea ya ujenzi wa hospitali za mikoa. Hatuna mradi mmoja tu wa Katavi, tuna miradi karibu 16 ambapo tunaendelea na ujenzi wa hospitali za mikoa. Kwa hiyo sisi hata hizo hospitali sio Katavi tu sasa, nazo tunazirejesha katika level ya usimamizi wa ujenzi kwa makatibu tawala wa mikoa husika, na wote watakuwa wanahitaji kusaini MOU kati yao na sisi, ili kila mmoja ajue nini anachotakiwa kufanya. Wizara roho yake ijulikane na mkoa roho yake iweze kujulikana, kwa sababu serikali ni moja. Ni lazima kila mmoja aweze kushiriki katika kuhakikisha kwamba hii miradi inakuwa haichukui muda mrefu kukamilika. Na wizara kwa kweli tunashukuru sana kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyoyatoa kule, ambayo yanalenga kushirikisha mkoa wenyewe katika miradi yake na kujenga umiliki na usimamizi wa miradi kwa wananchi wenyewe katika eneo mradi ambapo unatekelezwa.